Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark.
Champe,
Babu
El Paraíso.
Casanova.
naomba muingie ndani. Njooni nyumbani.
Kinyume nyume.
Njooni nyumbani.
Casanova. Hela.
Ngai mana murungu kamuchinda ngai na wega murungu ngai na lela wacha.
Babu.
Naam, nimefika.
Babu.
Naomba ukaribia hapa. Amka. Hicho kiti kikubwa sana. Si wewe unajipangia. Hivyo nimekupa kikiwa kimekaa hivyo. Unafaa ukalie kikiwa hivyo. Mupe hela zenye zilikuwa hapa. Hela umeletewa nyingi sana. Una
Hela kaenda wapi babu? Inamaanisha
God! God! El Paraíso.
ili hela naomba ulikanyage na mguu wako, kumaanisha tumefunga hela sizitolewe. Ukanyange kidogo, usikanyange sana. Likanyange na mguu wako. Nisaidie huu mfuko. Kwa nguvu zako Sofia,
Sofia mke wangu.
ndipo tunataka ufunge njia zote, uzikanyangie chini, la pesa yenye yoyote itatolewa kusaidia senior. Ule mtu ana mafikira ya kumtolea pesa kama hili, tumelikanyangia chini, tumeweka akili zao zipotee, wawe tu wanamtazama tu kwa lilo televisheni wanamchekelea. Nani anakusaidia boma lako? Ni mjinga gani anakusaidia boma lako? Tumefunga njia zote kwa nguvu zetu kupitia kwa ushaitani, asipate hela hata moja, hata ya kunywa chai. Jifurahishe na mafuta yale, ndiyo njia la kuenda Chochote kimetolewa Sofia kiende kikamfurahishe na kimfurahishe sana, na akihitaji atufanyie. Tuna watu wawili tunataka siku 5, mtoto wake. Kuna yule mwanadada alikuja anaitwa Jane, kukuja kutuonanisha kila mahali shimo zetu zote ambazo zinakufurahishanga. Tunayo nguo yake, tunacho chombo cha mtoto wake Senior mwenye anampenda sana. Tunaomba chenye kitakufikia ufurahie na uridhike venye tulifanya mamake ule Jane akatupa hela. Sasa amekuja kutusumbua, kuja kutuonanisha teritori zetu zote. Unaweza ukakaa chini, hilo pesa wewe ndio unaenda nayo, umpelekee mama, sawa?
Sawa.
Hiyo unafaa kuiweka hapa kwa hizi zingine, lakini usichanganye. Ngoja kidogo,
Ndio.
wekelea tu hapo, ngoja kidogo. Elvis,
Naam babu.
naomba ukaribia hapa, njoo hapa, nenda kalia pale.
Matako nyeusi.
God.
El Paraiso.
Ile siku ulija na mamako kwangu, chochote chenye mlipewa
Ndio.
ndicho uliona kilimaliza yule mama. Sasa mama yule akusumbua, na ndipo uliona mamako alikutuma ukuje kujiunga na sisi, sawa?
Ndio babu.
Na akili zako tunataka zikuwe kama za mama wako, sawa? Na usipembeleze, wewe ndio tumekupa kushughulika na huyu mtoto, mamako akishughulika na yule, sasa tumekuonyesha bosi.
Sawa babu.
Bosi umemwona, huyu ndio anafanya mamako akuwa ana furaha yenye unaona ako nayo, sawa?
Sawa.
Liteme mate yako mara tatu, muite mume wako vile unamwamshanga, akae chini.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Love is a beautiful thing.
Yeah.
Ha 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 ha.
Naomba ukae.
El Paraiso. God.
Kaa kitendo.
Karibu kaa. Sasa mahali tuko hapa, tumeletwa hapa Na vitu tatu, naomba tusikizane sawa sawa.
Yes.
Vitu ni tatu zenye zimefanya tufike hii kiwango. Kitu kimoja, kuna huyu mama amekuja kuoneshana territory zetu. Hawa watu ni watatu, sawa. Kuna huyu mtoto huyu tunataka tumalize. Huyu mama kuna nguo yake aliacha kwa chumba chenye alikuja kulala ile siku. Ana bahati kamwe. Elvis, mimi nakupa mikono mwako chochote kile kitu mtoto wa Defu huwa anapenda, sababu ndio tunamuhitaji. Sawa sawa, shika mpa mtoto, tutakumuita kwa kioo usiku saa 8.
Abuju buju buju.
Chochote kitaendelea, mtakuwa mnanijulisha. Sawa sawa.
Sawa.
Wasikia
Sawa babu.
mchawi mdogo,
Kubwangu.
nawe nakupa kitu moja, unampelekea Sofia nguo la huyu mama. Yule ampelekei Sofia nguo, ampelekea mtoto wa senior. Wewe nakupatia nguo ya kumpelekea Sofia ya huyu mama. Sawa. Msichana,
Babu.
tumesema hivi, ili hela ili ndiyo hela utapelekea mama yako, sawa?
Sawa babu.
Litoe ndani hapo, litoe ndani hapo. Kwa nini? Lingiza hivi na mikono yako miwili. Hilo ndio utapelekea mama yako kama zawadi yenye imeletwa ya wale mateka. Sawa. Hili pesa ndilo tumelifunga watu wasitoe pesa ya kuweza kutufikia kabla tujakamilisha mambo zetu. Sawa. Ili utajiekelea hapo juu ukampe. Sawa.
Sawa.
Sasa ndo nilikuwa nataka kutoka kwa saa hii tukulanie kiapo, sababu tungekuwa tushakula kiapo kama yule mwanamke yule angekuja kuonanisha shimo zetu. Tukulanie kiapo hapa kwa saa hii, sisi wote, hamna mtu atarudi nyuma ama atapinduka. Sisi wote ni waganga, sisi ni mashaitani, watu tunakaa baharini. Nyinyi ni watu hamjulikani hao. Sawa.
Sawa.
Ngai mwana mulungu kamuchinda ngai nawe ga mulungu ngai nalela wacham koya koya kulinda katana wangalanga yangu yangu dengu danambo Ngai mwana Mulungu kamuchinda ngai nawe ga Mulungu ngai nalela wacham. Ngai mwana Mulungu kamuchinda ngai nawe ka. Naomba Sofia utufungulie. Sasa hivi ni wakati tunataka kukula kiapo, tukunywanie damu, ndilo pasitoke msaliti mmoja akuwe ni mtu anaweza kutusaliti. Hata wakimuona wawe wako mbali sana na akili zao. Tumweze kumsaidia ndugu yetu, ametupa chochote chenye ulikuwa unataka. Ili unaweza liweka hapa chini. Kwa sasa hivi, ili ni kitu lenyu, ni kitu lenyu, haifai kushikwa na mtu yoyote. Sasa shika hii.
Kwa kichumba. Kwa kichumba fulani.
Njaa ya wasumbua, njaa ya wauma, hawana hela.
Kwa kichumba fulani.
Hili ndio kiapo chenye tulisema tutaja tukulanie, na lazima tukulanie na wote wale mateka tuko na wao tulishika, hata wao lazima waonje hiki maji, damu kutoka baharini, nguvu kutoka kwa Sofia. Tunaanza wewe, shungu sana. Sisi hakuna mtu ataja kusaliti hapa. Chochote tumefanya, hamuna mtu atarudi nyuma. Sikia niwaambie, nikimalizia ndio wale mateka mahali naenda kuwapea hiki, wachanganyikiwe, hata wakiwaona hawawezi wasaidia. Nishikie hili. Naona wewe haubaki nyuma, sio mimi nasema. Hata wewe ukuwe na siri, sisi tumefanya letu. Naomba mkonjo wako, hii kazi ni yako, sio yetu, sio mimi nasema. Hauwekwi hapo, wako hapa, huo tunaenda nao. Shika mpe, wewe ndio unaenda na yeye pale, umpe hiyo, anipe mkonjo wake, pelekee mamake. Wewe Ngai mwana Mulungu kamuchinda ngai nawe ga Mulungu ngai narera wacha muku ni kwa wachawi huku, si mchezo huku. Koya koya kurinde katana wangaranga yangu dangu lengo da nambo.
Harusi tunayo ama hatuna?
Harusi kwa leo ifanyiki. So huku hatufichanangi kitu.
Toa.
Nipe mkonjo.
Kojoa wote.
Bravo, naomba mkonjo.
Rudisha kidude ndani.
Ngai mana Murungu kamuchinda ngai nawe ga Murungu ngai nalela wacham.
Kidude chake kidogo hiki.
Koya koya korinde katana wangaranga yangu jangu dengu da nambo. Na una tabia mbaya sana, unakonjoa mpaka unakonjolea huku kando. Ni sawa, tutasema nini? Koya koya korinde katana wangaranga yangu jangu dengu da nambo. Hilo hela chukua, weka mzuri. Nyingine yule, sikia nikuambie, bravo, ilo mkonjo wako umenipa, ile siku moja utaenda ushikwe ukuje kunionanisha mahali nipo, maisha yako itakuwa imefika mwisho. Sawa sawa, mimi nimekuwekea ulinzi wa hali ya juu sana, na hamna mtu atakuja kukukaribia. Tumekupa nguvu leo, tunaenda kufanya mambo nyingi sana. Tulikuwa na harusi leo ya hawa watu wawili na imesimama sababu yako. Kuna vitu tunaenda kufanya usiku.
Bali hajanipa mahari.
Tajiri mkubwa huyo. Sasa hata hao walikuja kwako, ukiwaface usiwaogope, hamuna chochote, wana nguvu ya kufanya. Sawa sawa, nataka tuende kwa mateka wenye ulinipa. Nikikwambia wameteswa mingi sana, lazima wahonje, tuwafumbaze wawe hamuna mtu anaweza kuwasaidia.